Tunajua, tunatambua, tunathamini kwamba maendeleo ya nchi hii hayapatikani pasina kuwa na amani. Pamekuwa kuna wenzetu wanapita, wanazungumza wanasiasa wenzetu huko lugha ambazo zinaleta taharuki ya kuchafua hali ya amani ya nchi yetu na hususan hata jimbo letu. Sasa sisi kama umoja wa vijana tunakemea kwa matembezi haya, tumetembea kuyakemea na kuwaambia kwamba hatutokuwa tayari kuona amani ya jimbo letu, amani ya nchi hii inapotea. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio askari wa mbele, askari wa mwamvuli wa kuhakikisha amani ya nchi hii inapatikana. Tumepita kukemea vikali mauaji ya kiongozi mwenzetu, kijana mwenzetu, mwenyekiti wa shirikisho la vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Iringa, Comrade Brighton Moleli. Tumelaani vikali na bado tunaendelea kulaani. Amani ya vijana katika jimbo letu na nchi yetu kwa ujumla itaendelea kuwa ni kipaumbele chetu. Sisi wenyewe tutalindana, lakini tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe vyenyewe vinakuwa ni sehemu pia ya kuhakikisha amani na uhuru wa nchi hii unapatikana pia kupitia wao. Sisi umoja wa vijana, jukumu letu ni kuhakikisha amani inapatikana muda wote, wakati wowote, kila saa. Maendeleo ya kweli ni maendeleo ambayo yamezungukwa na amani. Kwa hiyo tunamuunga mkono Rais Magufuli, kampeni zake anazozifanya, kampeni zenye tija, kampeni za amani, kampeni zenye kulenga kuweka tunu ya amani katika nchi hii, kampeni zenye kuhubiri upendo. Anawaomba wanachama wote, wananchi wote kumuunga mkono na bila matusi, bila kejeli, bila vitisho vyovyote ambavyo vinaashiria kuondoa amani ya nchi hii. Na sisi vijana wa Arusha tunasema tuko nyuma yako Comrade Joseph Pombe Magufuli kuhakikisha amani ya nchi hii inaendelea kudumishwa na kuishi. Tailinda nchi yangu we, tailinda, nitakilinda chama changu we.
Leo tumefanya matembezi ya hiari kutangaza amani nchi yetu ya Tanzania, na vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio walinzi wa amani ya nchi hii. Tunakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anadai uhuru wa nchi hii alikuwa ni kijana, na uhuru aliudai bila kumwaga damu, hakutumia silaha, alitumia hekima. Ndiyo hekima tunayotumia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sekei, kwa kulienzi hilo, hatufanyi fujo na tunalaani, hatulipi kisasi kwa matukio yote yanayotokea ya fujo. Wenzetu wanauawa, wanafanyaje, lakini tunawakemea wale viongozi wanaotoa matamko, wanaochochea. Tunajua wametumwa na mabeberu, wanataka kuzungumzia habari ya The Hague. Tanzania haiendi The Hague. Tanzania tutafanya uchaguzi huru na wa haki, vijana watatoka kupiga kura. Vijana sio kazi yao kulinda kura, watamaliza kupiga kura, wataondoka, watarudi nyumbani. Vyombo vya usalama vitalinda kura hizo. Vyombo vya usalama mpaka sasa vinafanya kazi kwa weledi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmekuwa mkiona mara zote vyombo vya usalama vimekuwa vikibezwa na kurushiwa maneno ya kejeli na dharau na maneno machafu, lakini kwa sababu ni vijana ni weledi sana, hawajajali yale maneno, wanaendelea kufanya kazi yao. Tunavipongeza vyombo vya ulinzi na usalama, tunavitaka viendelee kuchapa kazi, na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko nyuma yao. Tumeonyesha leo kwamba jukumu letu kusimamia amani.
Lema tumekuwa tukimpigia kura, ukishampigia kura na kuzimia simu haongei na nyie tena. Sasa tunachotaka kusema sasa hivi amekuja na ajenda moja mbaya sana, anatumia udini. Anakuja kwenye majukwaa ya kisiasa, anaongelea watu walioko magereza, anaongelea mashehe waliokatwa miguu magereza. Wakati tulimpa miaka 10, si tulifikiri mahali pazuri pa kuzungumzia hoja hizo ilikuwa ni bungeni, sio kwenye majukwaa ya siasa. Kwa hiyo Lema anatafuta huruma. Hatupigi kura ya huruma Arusha mwaka huu. Tunapiga kura ya kuchagua maendeleo, na tunayemchagua ni Mrisho Mashaka Gambo. Sisi tutakuwa tumemaliza kwa hilo. Lema yeye aende akafanye shughuli zingine, hii shughuli ya ubunge itakuwa imeisha.
Huu ni mwaka pekee ambapo vijana kwanza wamejikomboa kifikra, lakini pili, vijana wengi wameshajitambua kwamba miaka 5 iliyopita na mingine 5 wamekuwa wakipoteza dira yao ya maendeleo. Tufike wakati tuseme inatosha. Kama vijana, kwanza tusimamie misingi yetu ya kiimani, misingi yetu ya kiweledi, lakini pia usiasa kwa kiujumla. Ninaongea nikimaanisha hivi: tufike wakati vijana wetu kwanza waweze kutafuta kilicho cha kwao. Cha kwao kinapatikana CCM tu. Sisi kama CCM, sisi kama chama, sisi kama kata, tumekuwa tukiwaaminisha vijana wetu yafuatayo.
Kwanza wafike wakati waseme hapana kwenye kuambiwa maneno ambayo hayafai. Lakini jambo la pili, siasa ya chuki iondoke mioyoni mwetu. Kuna maisha baada ya siasa. Ndio maana tumekuwa sisi kama kata, sisi kama vijana tunakaa na kila mtu, tunanadi sera na kumwamsha kila aliyelala, aliye ndani na yule ambaye akiwa na chuki. Sisi huwa siku zote tunawaambia kwamba twendeni tukaione kweli na kweli itatuweka huru.